Episodi ya 10 inaanzia hapa. Tunamuona Anabella yuko na mama yake, yuko na kibuyu mkononi akiwa anajaribu kunywa dawa fulani hivi ya jamii yao. Mama akampatia ili aweze kunywa, na baada ya kunywa tu Anabella, kwa sababu ana ujauzito, kuna maumivu alianza kuyapata, na alivyoyapata mama akaanza kulalamika, "Anabella, Anabella, nini umefanya? Nini mlichokifanya?" Kwa mama alianza kumlaumu sana. Inaonekana kuna imani zao za jamii yao ambazo wanaamini kuna miungu ya zamani, yani mababu na mababu waliofariki zamani. Kuna imani yao ambayo wako nayo. Anabella itakuwa aendelee kushikilia kubaki na usichana wake na asifanye chochote ikaja kumgharimu. Kwa hiyo anamwambia kwamba sisi sio kwamba tulikuwa tutaki wewe usipate ndugu wengine, ila kwa nini umefanya hivyo? Lakini kwenye moja na mbili tunakuja kumuona Dayo pia huku upande wa pili yuko na mama yake, wamekuja kwa mganga, wanajaribu kuangalia bahati yao kujua namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kwa ajili ya mazishi ya Jordan. Kwa hiyo mganga akamwambia moja mbili tatu inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo baadaye, baada ya kutoka kwa mganga, wakaja kukutana wana kijiji, lakini pia wanafamilia upande wa Dayo wakaweza kuelewana na akasema kwamba mimi maamuzi ya mwisho baada ya zile ramli za mganga nimeamua nitamchoma mwanangu, yaani mazishi yatakuwa ni ya kumchoma Jordan. Kwa hiyo wanakijiji wote wakakubaliana na Dayo akawa ameshalielewa hili. Kwa hiyo kilichokuwa kimebakia ni utekelezaji ambapo ilikuwa inafuatia siku inayofuatia. Upande wa pili tunamuona Lily baada ya kumuua Jordan na kurudi nyumbani, akaona kabisa kuna maluelue yanamtokea kichwani baada ya kumuua mpenzi wake. Basi akawa anapata kumbukumbu nyingi ambazo walikuwa wakiwa pamoja, lakini pia tukio zima ambalo alilifanya kwa ajili ya kupoteza uhai wa Jordan. Kwa hiyo ulikuwa ukimgharimu sana, na akaamua kujitundika kitanzi, yani akawa kitanzini na hapa akawa anaugulia maumivu na nusura nusura tu aweze kukata roho, lakini bahati nzuri roho yake ilikuwa haijafikia wakati wa kuondoka. Basi dada yake alifika na kuomba kisu, basi akamkatia kamba. Mambo yalikuwa mengi sana. Dada akawa anamlaumu mdogo wake, kwa nini unakuwa mbinafsi sana mdogo wangu? Hujatufikiria sisi familia yako, hujafikiria mama yetu yuko kwenye ile hali kitandani, huwazi chochote, unategemea tutapata nini sisi hapa baada ya wewe kufanya hii? Haya majaribio ya kifo ya nini? Kwani kuna nini kilichopo katikati hapo? Kilichofuatia ni kwamba Lily ilibidi tu aseme ukweli kwamba ni yeye mwenyewe ndio aliyehusika kumuua Jordan kwa mikono yake yeye mwenyewe, na hili swali linamuuma sana kwa sababu hajawahi kufikiria kuua, lakini imetokea, hakudhamiria kumuua na amemuua akiwa hana hatia. Hakutaka kumpa nafasi kidogo tu kwa ajili ya kumsikiliza aweze kujua kinachojiri ni nini, kinachoendelea ni nini, kwa nini Jordan alikuwa ameamua kufanya vile, kuamua kumpa ujauzito mwanamke mwingine, kitu ambacho Jordan kabla hajafariki aliweza kumpa ukweli mzima kwamba ule mtoto sio wa kwake na ule mtoto ni baba yake mwenyewe ambaye ni Dayo. Kwa hiyo haya maumivu yalikuwa yakimtesa sana, na alikuwa anaamini kwamba ili aweze kutokana na hii adhabu ambayo ameifanya ya kumuua Jordan, basi inabidi naye ajitundike kitanzi, waondoke tu pamoja, kwa sababu wamekuwa na nyakati nzuri sana kipindi cha uhai wa Jordan. Dada akamwambia mdogo wake, amka, nenda kamziki Jordan. Na hapa ndipo inaishia episode ya 10.